Una akili timamu wewe? Hivi unajisikia unachokiongea unanipima? Umesha kupigwa. Nai, usha kupigwa.
What's up, it's Mr. Uky again. Jamani, nipo na mwanangu au sio?
Gold.
Sasa haya sawa, gold. Tuiache hivyo hivyo.
Umo umo tu.
Tunaishi na gold. Sawa, sasa tuko hapa kwa sababu ya situation ya dada ni Nai?
Nai. Yeah.
Yeah, dada Nai na bwana Kevo.
Brother Kelvin. Kelvin.
Kevo, Kelvin vipi mwanangu?
Kelvin. Kelvin.
Huyo ni Kevo. Sema kwa sababu tunatakiwa tusuluhishe kitu. Sawa.
Akaitwa Kelvin.
Jamani, kuna situation ambayo ni ya sintofahamu. Hii situation katuletea Nai, sisi tumepambana kumpata Kevo leo. Kwa hiyo leo tutakuwa na Nai na Kevo hapa. Tunachokifanya hatua ya kwanza ni kuongea na no.
Kevo. Nai.
Yeah, mimi naanza na Nai. Mbona nataka uniwahi?
Ah, okay, sawa.
Yeah. Then wewe utaongea na Kevo, then tutawaandalia maswali yao, alafu then yale maswali yawafanyie solving ya mahusiano yao. That's it, au sio? Ni hivyo tu, yani hatutaki mambo yawe mengi.
Simple as that.
Na dada Nai.
Nai. Mhm.
Yeah, so dada Nai huyu ndio mwenye situation yake mjini. Bwana, pole kwanza.
Asante.
Yeah, mahusiano yako wewe, shida yako kubwa kilichokufanya uje hapa nini, kitu gani?
Nipo kwenye mahusiano na mkaka mmoja anaitwa Kelvin, almaarufu Kevo.
Yeah, kumbe mwenyewe unajua. Nilikuwa nataka nikwambie ndo Kevo.
Mhm.
Eh. Ngoja kwanza. Mwanangu Gold, popote ulipo. Kevo mwenyewe kasema. Ulikuwa unanikazia, tuendelee.
Huyu mkaka tumedumu kwenye mahusiano zaidi ya miaka 7. Mhm.
Ngoja kwanza, ulianza kudate naye ukiwa form ngapi?
Ah, tangia nipo darasa la 6.
Yeah. Hey, kumbe mahusiano yanaanza mbali hivyo. Mimi I didn't know. Ngoja kwanza, yani nipeni kwanza muda wa sita. Okay.
Tumekuwa kwenye mahusiano kipindi hicho chote, lakini aliwahi kuniambia kuwa hayuko tayari kuitwa baba.
Aha, yani katika mazungumzo yenu ashakwambia hayuko tayari kuitwa baba.
Mhm. Mhm.
Yes.
Lakini mimi kwa kuwa nilikuwa nampenda, sio nilikuwa nampenda. Nampenda kila siku ndio kwa Mungu. Sasa kuna siku moja nikawa tu nimemjaribu tu kumwambia kwa mpenzi wangu mimi ni mjamzito. Hapo nilikuwa nimechat naye.
Yeah.
Akaomba tu meet kabisa.
Miti.
Mhm.
Eh.
Tukameet, then akaniuliza mara mbili mbili, una mimba kweli? Nikamwambia ndio.
Yeah.
Akaomba tupime.
Ngoja turudi nyuma. Hapo ulikuwa unamdanganya.
Mhm.
Ehe.
Akaomba tupime. Ila kwa kuwa mimi niseme, unajua mwanamke ana akili nyingi kuzidi mwanaume. Ehe. Mimi naweza kumuongopea ila yeye asitambue.
Okay.
Mimi nilikuwa tayari nishakuja na kipimo kingine.
Yes.
Mhm. Kwa wakati nimepima pale pale nikawa nimempa kipimo ambacho sio sahihi. Yaani sio, yaani kile ambacho nimetoka nacho nyumbani.
Ambacho sasa ndo kinaonyesha. Aha, okay.
Kwa hiyo kutoka pale akawa ameshaamini kuwa mimi ni mjamzito.
Oh, okay.
Akaniambia sawa, haina shida. Alivyonijibu hivyo, akaniambia nina kazi nyingi, then akaondoka. Na mimi nikarudi zangu nyumbani. Sasa nimerudi nyumbani, sio kawaida yake.
Yeah.
Nimemtext, tangia nimerudi mpaka giza likaingia, mpaka kukakucha,
Haja respond.
hakunijibu chochote. Na simu zangu nikimpigia hashiki.
Wow. Na hiyo situation ya wewe kumdanganya, sawa, kumwambia hivyo, imekaa kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Inaenda miezi 2.
Ye, sasa alivyokukaushia hivyo stuff kama hivyo, hujafikiria kumwambia ukweli?
Nimefikiria kwa sababu naona nateseka. Ni muda mrefu sasa, miezi 2 sijamuona, sijaona text yake, sijaona simu yake.
Na katika hiyo situation ya kwamba hujaona text yake, hujaona nini, wewe ulikuwa na madhumuni gani wakati unamdanganya hivyo?
Ni kupima tu ni kiasi gani ananipenda.
Umegundua nini?
Tutatumia tu upendo wangu, yeye hanipendi.
So unachokifanya wewe ni kwamba unataka tu kuwa naye even if hata kama hakupendi.
Mhm. Mhm.
Wow. That's very powerful. So mpaka sasa hivi uko tayari kwa lolote.
Na mpaka nimekutafuta.
Yeah, I know. Sasa mimi nataka nikwambie kwamba Kevo kweli tumempata na tupo naye. So the issue ni moja tu, utapata Kuongea naye, lakini tutakutengenezea mfumo tu wa maswali ambayo yeye tukiongea naye tutajua ni maswali gani ambayo anaweza akaweka nyie sawa. Umeelewa?
Fresh mambo.
Safi za kwako.
Mbaya.
Kwa nini mbaya?
Hamna kitu sichoelewa.
Hebu funguka, kwani kuna kitu gani ambacho mimi sikielewi?
Mara ya mwisho mpaka tunaachana na wewe au unaniacha, uliniacha katika situation gani?
Wewe mwenyewe unajua sababu ya mimi kukuacha. Yaani inawezekana wewe tu unipe taarifa za vile za ghafla, mara una mimba ni from nowhere tu. Mimi nawezaje kujua kama ni kweli?
Lakini si inatokea.
Nini kinatokea?
Ni mistake tu ilitokea. Kwani mimba inakuwa na taarifa? Au wakati wewe unafanya vile ulikuwa haujui kama kutatokea tatizo lolote?
Nisikilize wewe, mpaka dakika mwisho tunakutana uliniambia upo safe. Ndio maana nikaridhia. Sasa unajua uniambia wewe una mimba, mimi najuaje?
Sawa, tuachane nayo kwanza. Naomba nikuulize kitu.
Uliza.
Yaani mpaka umeondoka ulifikiria nini? Au ulifikiria kwamba hii mimba mimi nitailea vipi?
So utaelewa vipi? Yaani wewe huwezi kunidanganya, mimi najua kama mimba ni ya kwangu.
Kwa mimi miaka yote nilikuwa na date na nani?
Ulikuwa na mimi.
Miaka yote 7 nilikuwa na date na nani, afu leo hii uniambie kwamba hujui mimba ya nani? Miaka 7 mimi nilikuwa na date na nani?
Ulikuwa na mimi.
Sasa umekuwa wa kwanza, kwa nini leo swali hili tena tunauliza kwamba hujui mimba itakuwa ya nani?
Yaani kuleta miaka 7 sio tatizo. Nyinyi wanawake mnabadilika siku yoyote.
Kwa siku zote
Inawezekana uko na mimi miaka 7 lakini unakuja kukutana na mtu kisa amejipata, kisa mimi najitafuta ndio hivyo.
Kevo, siku zote nipo na wewe, siku zote uwe na shida, uwe na raha, nipo na wewe.
Na wajua wanawake upo na mimi siku zote.
Kwa mimi unanifanyisha na wanawake wengine, mimi si kwamba mimi hunipendi au huniamini.
Sijamaanisha hivyo.
Sasa kama hauniamini inamaanisha kwamba hunipendi.
Wewe unaenda mbali, hebu niambie nini kinaendelea?
Nataka nijue tunaifanyaje.
Wewe jiongeze.
Unamaanisha nini?
Mimi siko tayari, wewe jiongeze. Wewe mwenyewe unajua sasa siko tayari kwa baba, tena unashika mimba, mimi nafanyaje? Wewe jiongeze tu hiyo mimba, tujue unafanya nini.
Ikitokea nikikwambia kwamba tuachane, upo tayari? Nijibu Kevo.
Eh bwana, sikiliza kwanza. Wewe jiongeze kwanza, mambo mengine yanaweza kaendelea.
Ni sawa, mimi ni mtoto wa kike, nitajua mwenyewe ninaweza kujiongeza. Ila nahitaji kujua, nikikwambia tuachane, upo tayari?
Sipo tayari.
Kwa nini kulea unashindwa?
Wewe mwenyewe unajua bwana.
Kwani unashindwa kukubali tu? Sawa, nina uwezo wa kusema nitalea mwenyewe.
Ah, mbona naye unaniuliza maswali ambayo
Unashindwa kuikubali tu? Au huyo mtoto sawa alikuja kuja tu kama Yesu?
sikia nikwambie, unapompa mtu taarifa, mimi nilikuwa nimepanic siku ile. Sio kwamba sikupendi, sio kwamba sitaki kulea mimba, lakini nilikuwa na mpango, lakini yani sijui nikwambie nini. Mimi nakupenda.
Tuachane nayo. Unanipenda kwa maneno tu, sio kwa vitendo.
No hakika.
Kwa hiyo unanipenda tu wewe kwenye raha, kwenye shida, si ndio?
Matatizo tena mimi nakupenda. Sema kitu.
Sina cha kusema zaidi. Mimi bado nakupenda.
Enda pia.
Mimi najua tunanipenda kwa maneno. Unanipenda tu mdomoni. Hata kama unipenda nitatumia wa kwangu.
Kwa hiyo sasa kuhusu hicho kitu nafanya nini?
Nitajua mwenyewe. Ila jua tu kwamba nakupenda sana. Muda wote ambao umekuwa mbali na mimi, nimeishi maisha ya shida. Ushiki simu zangu, hunijibu message. Anyway,
Mimi nadhani haya yote yameshapita. Mimi pia nakupenda, lakini sasa tunaweza tukaendelea, lakini tunabidi tujue mwafaka wa hicho kiumbe hapo tumboni.
tuachane na yote. Kusema ukweli, nilikuwa tunakupima kuwa unanipenda au la.
Unakuwa unanipima? Eh? Una akili timamu wewe? Hivi unajisikia unachokiongea unanipima? Wale kwa maana upendo unapima kwa uongo. Unanipima?
Kevo mpenzi wangu, nisikilize kwanza.
Umesha kupigwa? Nai, umesha kupigwa?
Jamani. Mambo sio kupigana.
Yaani kwa nini awe muongo?
Ngoja, tulia.
Kwa nini awe muongo?
Tulia, huyu mwanamke. Sawa. Wewe kilicho kukwaza hapo ni nini? Kikubwa.
Uongo.
Aya, sasa sawa.
Situation ngumu. Naye unanidanganya.
Tulia mwanangu. Kwa sasa hivi wewe unatakiwa uelewe kwanza. Sawa. Subscribers wangu wote nataka nitoe zawadi ya vocha. Tumefikisha subscribers 84,000 na malengo yetu ni kufikisha subscribers 100,000 kabla ya mwezi kuisha. Sasa unachoweza kunisaidia ili upate hii zawadi ya vocha ni kusubscribe kwenye channel yangu na kuhakikisha umecomment kwenye hii video. Sasa ili mimi nije nikupate wewe, nitajibu comment ya mtu mmoja baada ya mwingine nikimuuliza swali kuhusu hii video, ambacho nitakachomuuliza akifanikiwa kukijibu kweli nitajua amefuatilia hii video na nitampatia hiyo zawadi ya vocha. So make sure una comment, una subscribe, uwe umesubscribe, then tuendelee kusapotiana. Elewa kwanza, huyu hana mimba. Sawa. Kwa sasa hivi hapo ushampanikisha na usilie, sawa?
Sio mjamzito.
Huyu sio mjamzito, lakini yeye kwa jinsi alivyokuja kutueleza sisi, umeelewa? Alivyotueleza sisi kwamba wewe hapo alikuwa anajaribu ajue unampenda kiasi gani.
Kama unampenda
That's why akasema hicho kitu, na hivyo vitu wanawake wanavifanya, sio huyu peke yake, wanawake wengi huwa wanafanya hivyo. So sio kitu kwamba cha kutisha, lakini the way wewe ulireact. Lakini yeye mbona amekubali? Obviously kumtafuta kufanya nini? Yeye you have to cool down. Sisi hapa tunachotaka tu confirm hapa sasa hivi, sawa? Dangu silie, sawa?
Basi toa mkono machoni, unalia.
Silie.
Huyu mimba anamkubali huyu
Muuni huyu, wewe unataka kutuletea uhuni hapa. Usitaki kujifanya unataka hii kesi igeuke kwa mwanamke. Unajua wanaume bwana.
Kosa la kwake ila aligeuza.
Unataka hii kesi igeuke, usimpige mwanamke.
Mimi ni panic. Unajua tena taarifa za mimba tena mwanaume alafu tena.
Ngoja sasa, sikiliza, tulia. Usilie dadangu. Sawa. Sisi tunachotaka hapa tu confirm kwamba wewe ukitoka hapa huna shida na huyu mwanamke na mnakuwa pamoja.
Mimi sina shida naye.
Sawa. Hilo swala la uongo, mkae nyumbani msolve. Maswala sijui ya kumind sana, usije ukaugeuza ugomvi. Yaani nakuomba usije ukageuza, kwa sababu wanaume kwa kugeuza ugomvi najua. Wewe ni kweli umekosea, baada ya kuambiwa hili tatizo utakiwa ukae na mwanamke wako usolve, ukae chini useme hapa saizi wewe kama wewe, huyu mwanamke sio sasa hivi wa kumwataki.
Alafu pia ni
Umeelewa? Kwa sababu kila mtu amekosea kwa upande wake. Sawa, yeye kakosea na wewe lakini umekosea, kwa sababu utakiwa ukae na mwanamke wako chini mseme kwamba bwana, hii mimba tunafanyaje? Nimepata mimba. Tunafanyaje? Mimi bwana siko vizuri, tunafanyaje? Umeelewa?
fact kabisa.
Lakini ukisema kwamba eti unamgombeza saizi kwa nini amekudanganya, haisaidii chochote, kwa sababu saizi tupo kwa ajili ya kujenga, sio kwa ajili ya kubomoa, au sio mwanangu?
Kubomoa. Yeah, right kabisa.
Mimi wanangu nimeelewa, ila yani kitendo cha kudanganya sijakubali kabisa.
Ni kweli kabisa.
Mimi nampenda lakini uongo, unajua uongo sio mzuri.
Yeah.
Kwani mwanangu wewe mara ngapi umeongopa? Hebu twende kiume. Ah, no, brother sana tena.
Na wanaume tunadanganya. Umeelewa? Ni kweli uongo wake ni mkubwa. Hata ningekuwa ni mimi, ningepewa ile, angenipa hiyo taarifa kwamba nilikudanganya, ningekasirika. Lakini kwa the way wewe ulireact baada ya kupewa hii taarifa, sasa hivi usikasirike. Umeelewa? Kwa sababu ulikaa kimya.
Just cool down.
Lakini ungekuwa ulikuwa umelichukulia hili swala kama swala umepata shida kweli, umehangaika, unasema hapa sasa hizi naanza kuomba hadi misaada, alafu ndo anakuja kukuambia nilikudanganya, ungekuwa unatakiwa kumzingua kweli.
Sawa.
Ila kwa sasa mimi na I hope kwamba mkifika nyumbani mtakuwa sawa, sababu wote si mnapendana, au sio?
Ndio.
Mimi naomba tu confirm kwa kusema, yani mwambie tu I love you, mwambie bibi wako I love you. Unacheka pembeni, mwambie.
Niangalie basi. Hai.
Mambo ipo romantic hiyo.
Au
Ila shida tulikuwa ni
sawa jamani, if you are watching this video mpaka sasa hivi hapa, naomba nikwambie kwamba make sure una subscribe kwenye channel yetu kwa
Mbona unaangalia pembeni?
yeah, sure.
ajili ya kuendelea kupush video zingine ziendelee kuja kwenye hii channel. Acha comment yako, acha like yako.
Watu wanapendana kama hivi.
Boom.
Kuna usingo sasa hivi.